Kwanza inahuzunisha kwamba hii curfew haisaidii mwananchi wa kawaida, isipokuwa imekuwa tu ni mfereji wa wale askari ambao huwa wanaangalia hizi mambo za curfew. Tunajua saa hizi kwamba ukishikwa na askari unatozwa faini ile ambayo sio ya halali, hupelekwi kotini. Siku hizi sisikii kama watu wanapelekwa kotini, na pahali popote unapopita unaona tu bado watu wanatembea. Kwa hivyo ukweli ni kwamba mwananchi ndiye ambaye anaumia kutoa hongo, na tumezungumzia kama chama, nafikiri party leader wetu tunamjua, huwa anazungumzia sana juu ya mambo ya ufisadi. Kwa hivyo curfew pia imekuwa ni njia moja ya ufisadi. Na isitoshe, kwa mfano shule zimefunguliwa, mtu ambaye yuko pwani anapeleka mtoto wake sehemu nyingine, inabidi achukue siku 3. Mtu akitoka Mombasa saa hii na anaenda anapeleka mtoto Kakamega ama Butere ama sehemu nyingine Meru, ni safari ya siku 3. Hii ni gharama kwa mzazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Our Excellency Party Leader vile alivyozungumza kwamba curfew iondolewe, na kwa vile pia hali ya kwamba zile numbers za wanaoathirika zimerudi chini, bado tutaendelea kuvaa mabarakoa, tutaendelea kujaribu tusikaribiane, lakini naona curfew imeishiwa na wakati wake.